Ni wakati mwingine mtazamaji wa Channel 10 umewadia kukuletea kipindi cha Tufunge Safari. Mimi ni Esther Amando Sizelamula, ungana nami ili uweze kufahamu nini nimekuandalia. Katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu wa 2025, Tufunge Safari inaangazia kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa mkoani Songwe. Kazi na utu, tunasonga mbele, ndiyo kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi huo. Uchaguzi mkuu unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, ambao wameainisha kauli mbiu kwamba kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Akiwa mkoani Songwe akinadi sera za Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia amesema kwamba uzalishaji wa mazao ya chakula hasa mahindi hapa nchini umeongezeka na kufanya Tanzania kuwa na utoshelezi wa chakula kwa asilimia 128, hivyo kushika nafasi ya pili katika bara la Afrika kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Ametambua jitihada zinazofanywa na wakulima hapa nchini, hasa mikoa inayozalisha chakula kwa wingi ikiwemo ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa ongezeko hilo limetokana na utoaji wa pembejeo za ruzuku ikiwemo mbolea, mbegu na viuatilifu, na amesisitiza kwamba mbolea ya ruzuku ipo na itaendelea kusambazwa kwa wakulima. Kama hiyo haitoshi, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amebainisha kwamba barabara zinazounganisha wilaya na makao makuu ya mkoa zote zitajengwa kwa kiwango cha lami, na pia wamejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka mkoani Iringa hadi Songwe yenye kilowati 730, ambapo kilowati 400 zitatumika katika mikoa mitatu na zilizosalia 330 zitauzwa nchi jirani ya Zambia. Mtazamaji, na sasa tuungane na mwenzangu Rosie Chapewa ambaye ameshuhudia kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mkoani humo ili kupata kwa kina yaliyojiri wakati wa kampeni zake. Na nikukumbushe tu kwamba kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura, ndiyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu wa 2025 kama ilivyoainishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Karibu sana Rosie Chapewa.
Asante sana Esther Amandus Zelamula kutoka hapo katika studio zetu za Channel 10 zilizopo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Rosie Chapewa, kipindi ni Tufunge Safari.
Lakini nilikuwa nawaona wabunge wanavyojidai kwa, yani wanajivuna kwa maendeleo yaliyofanyika. Tunduma nikaambiwa wao ndio mfano wa kujenga mashule ya ghorofa na mahospitali ya ghorofa. Lakini nimekuja Vwawa, nimesikiliza na majimbo mengine, maendeleo ni tele kwa tele. Nikawa namsikiliza Kasekenya, Mheshimiwa Kasekenya alivyokuwa akitamba na miundombinu yake Ileje, na nikasema isingekuwa hivyo ningemwambia hanifai kwenye wizara aliyomweka, lakini kaitendea haki Ileje. Ni matumaini yangu atasimamia na maeneo mengine ya Songwe, kazi ile ile ifanyike. Sasa mimi kama nilivyosema, kwangu ni faraja kwamba mambo makubwa yamefanyika. Nataka niseme mambo madogo sana. La kwanza, yale mambo ya ujenzi wa barabara Mlowo Kamsamba, hiyo barabara inakwenda kujengwa, haina shida, inakwenda kujengwa.
Pili ni mbolea, na mbolea ya kupandia mazao tayari imeshaingia, bado kusambazwa. Kwa hiyo mbolea ruzuku itaendelea, ipo, bado kusambazwa, lakini ipo. Lakini vile vile nataka niwapongeze wakulima wote wa Tanzania, lakini hasa mikoa inayozalisha mazao ya chakula. Mwaka huu Tanzania imekuwa ya pili kwa uzalishaji wa mazao hasa mahindi ndani ya Afrika, na tumezalisha milioni 10 tani za mahindi. Lakini kwa ujumla ukichanganya na mazao mengine, mipunga na mazao mengine yote, Tanzania tuna utoshelevu wa chakula kwa 128%. Hii ni kazi kubwa, na hii inatupa faraja kwamba yale tunayotoa kwa ruzuku, mbolea, mbegu na mambo mengine, viuatilifu na mambo mengine, wakulima wanatumia, wanazalisha na tunazalisha kwa wingi sana. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu. Naomba nitumie fursa hii kupongeza wakulima wote wa Tanzania. Miaka 5 inayokuja tunakwenda kujenga, lengo letu ni kuunganisha wilaya zote na makao makuu ya mkoa kwa barabara za lami. Hiyo kazi inaendelea kufanywa, tutaendelea kuifanya mpaka tuhakikishe wilaya zote Tanzania zimeunganishwa kwa barabara za lami na makao makuu ya mikoa. Nataka nianze na hili la umeme kwamba kazi imefanyika, umeme sasa sio shida sana, lakini bado kuna kazi inahitaji kufanyika. Nasi tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa mpaka Songwe ya kilowati 730, ambayo kilowati 400 zitatumika katika mikoa hiyo mitatu na 330 tutauza kule Zambia kwa majirani zetu. Kwa hiyo kazi ya umeme mbali na kuiunganisha Songwe kwenye gridi ya taifa, bado njia ya kusafirishia umeme kufika Songwe inahitaji kujengwa, na ndiyo mpango wetu miaka 5 inayokuja. Lakini jengine ni swala la kuwapa nguvu wanawake. Mbali na mikopo, kuna masuala ya nishati safi ambayo tunaamini umeme ukifika hauna shida. Hilo pia ni jambo la nishati safi, na mimi nawashukuru wanawake kwa kulipokea hili. Wanawake wa Tanzania wameipokea kampeni ya nishati safi na wanaifanyia kazi kweli kweli. Nasi tunawaahidi kwa yale maeneo ambayo vituo vya kubadilisha mitungi ya gesi hakuna, tunajaribu kuwasukuma sekta binafsi wasogee kwenye maeneo hayo, kwa sababu kwa kiasi fulani tumewatengezea soko. Kwa kazi yao ni kusogea kuweka vituo ili wanawake watumie vizuri nishati safi. Hili la vijana kuwajengea uwezo, mbali na mikopo, tunajenga VETA, vijana wapate ujuzi. Na hapa kwenye VETA malipo ni kwa serikali, vijana hawalipi. Lakini pia kwa VETA na wenyewe wanaingia kwenye ule mpango wa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Ndugu zangu Wanasongwe, Chama cha Mapinduzi tunasimama kuomba kura kwa sababu mbili kubwa, kwamba tumeweza kutekeleza maendeleo ya nchi hii na tutaweza. Tuna nguvu zote, tuna nguvu ya kifedha, tuna ari ya kufanya kazi na tuna sababu zote ambazo zinatufanya tuwatumikie wananchi. Na ndio maana kwa kujiamini kabisa tunakuja kwenu kuomba kura. Tupeni kura, tuendeshe nchi hii miaka 5 ijayo, na huko mbele ikifika tutakuja kuomba tena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa wamejitokeza kwa wingi sana, na sisi Chama cha Mapinduzi tunapata faraja na kujiamini kwamba kazi tuliyoifanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ya ilani iliyopita imezaa matunda. Na sasa hivi tunajipanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuomba ridhaa ya wananchi hawa ili tuweze kukamilisha kazi tuliyoianza Na tupige hatua zaidi ya pale tulipofika. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa, nimetupa jicho hapa, kuna vikundi vingi vimetajwa, wananchi hawa wapo na vikundi, na mimi kama mmoja wa watu waliopata fursa ya pekee ya kufundisha nimeona pale walimu makada. Kwa hiyo napata nguvu sana. Walimu oye! Walimu makada oye! Vijana wetu wa hamasa oye! Maafisa usafirishaji, bodaboda, bajaji, maguta oye! Mama tutampa tena mitano. Nimeona makundi ya mama zangu, mama lishe. Mama lishe wapo pale. Mama lishe oye! Mheshimiwa, katika uongozi wako ulituambia ndani ya chama na ndani ya serikali, na wewe mwenyewe umeonesha mfano. Mheshimiwa, umeonyesha haja ya kuwa na taifa jumuishi, na hivyo hivyo ipo katika ilani yetu kwamba nia ni kujenga taifa lenye ustawi, taifa jumuishi. Na nimefurahi sana kwanza kuwaona wenzetu wenye ulemavu wamekuja na wamekuja kwa wingi kuonyesha wanavyokuunga mkono. Lakini katika serikali yako Mheshimiwa umeweka mfano huo. Tunao viongozi, tunao watendaji wenye ulemavu, wenye mahitaji maalum, na hii yote ni kuonyesha kwamba mama anakumbatia wote bila kubagua mtu kutokana na hali yake, sura yake au rangi yake. Mama oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2020-21 hatukuwa na ruzuku ya pembejeo za kilimo nchini, lakini ni Rais Samia kwa uamuzi wa busara na mapenzi makubwa kwa wakulima wa nchi hii alifanya uamuzi mkubwa, uamuzi wenye kuwajali wakulima wa nchi hii, kuweka pembejeo ruzuku ili wananchi wasibebe mzigo wa pembejeo. Na matokeo tumeyaona. Ukanda huu sasa hivi tunazidiwa la mahindi na chakula kwa maelfu na maelfu, kwa sababu pembejeo hazijawa anasa kwetu. Rais Samia alibeba jukumu hilo na sisi tukabakia na jukumu la kulima. Songwe imefunguliwa kwenye barabara, kwenye barabara. Ukienda hapo Isongole, ukitokea hapo ukienda Ileje, ukifika Isongole, mheshimiwa, umetuletea bilioni 70 na kwenye huu mkoa ili kufungua kutuunganisha na mkoa wa Mbeya upande wa Kyela. Mkandarasi yuko saiti, ardhi inalia kila siku kule. Nani kama Rais Samia? Barabara muhimu ya uchumi kutoka Mlowo kushuka Kamsamba kuunganisha Ziwa Rukwa kutokezea mkoa wa Rukwa. Mambo yananyooka. Na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa huu kabla sijamkabidhi bosi Jabiri kijiti. Tulisaini pale mkataba wa mkandarasi kujenga. Nani kama Rais Samia? Lakini tuna barabara hapa inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe kwenye wilaya yetu ya Songwe, inaitwa barabara ya Mbalizi kwenda Mkwajuni. Tumesaini mkataba nikiwepo, lakini tayari mkandarasi ameshapatikana. Nani kama Rais Samia? Waheshimiwa, hapa tuna kituo cha forodha cha Tunduma. Wakati unaingia madarakani mwaka 2021 makusanyo yalikuwa kama bilioni 130. Umeimarisha usimamizi wa mapato nchini. Sasa hivi mwaka huu tuliomaliza imekusanywa bilioni 204. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Sasa bado hajateka ufalme, bado hajateka ufalme.
Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi yuko mkoani Songwe, na hii leo nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wagombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi Wanatunduma tunakushukuru sana kwa sababu umetuvika nguo.
Katika maeneo karibu yote ambayo tulikuomba ulitupatia Mheshimiwa Rais. Nitaanza na elimu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka 4 uliokuwa madarakani, jimbo la Tunduma umetuletea bilioni 28 kwa ajili ya elimu msingi na elimu sekondari. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiko umetujengea sekondari mpya saba. Na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie jimbo la Tunduma ndio jimbo ambalo kila ulichokileta tumejenga shule za ghorofa. Hizo ndicho ambacho tumekifanya, shule za ghorofa. Tumejenga shule ya mfano inaitwa Dr. Samia, haipo Tanzania nzima, yenye thamani ya bilioni 6. Mheshimiwa Rais, hayo ni mambo uliyotufanyia. Kwenye elimu msingi umetujengea shule 4 mpya, lakini madarasa umetupatia madarasa 415 mapya kwa fedha kutoka kwako serikali kuu, Mheshimiwa Rais. Haya ndani ya Tunduma yamefanyika, na Mheshimiwa Rais nikuambie, haujachangisha mwananchi hata senti moja kwenye kujenga madarasa hayo. Yote umefanya kwa fedha uliyotupatia. Nadanganya jamani? Kuna mwananchi tumemchangisha hata senti moja kujenga haya madarasa? Mheshimiwa Rais, hiyo ni alama uliyotuachia, lazima tukulipe kura kwa upendo mkubwa. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, jimbo la Tunduma kwenye sekta ya afya tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya, kimoja tu cha afya, kituo cha afya Tunduma. Mheshimiwa Rais, katika muda wako madarakani umetuongezea vituo vipya 5. Leo tunavyozungumza katika jimbo la Tunduma tuna vituo vya afya 6 na vyote vinafanya kazi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, kwenye vituo hivyo 6 umetuletea fedha jumla ya bilioni 9.5 katika sekta ya afya. Tunajenga hospitali ya halmashauri ya mji. Juzi umetupatia bilioni 3.6 kwa ajili ya kuongeza majengo kwa ajili ya wodi za kina baba, kina mama pamoja na watoto za ghorofa. Mheshimiwa Rais, Tunduma wewe unaijenga magorofa tu, Mheshimiwa Rais. Hawa wananchi unavyoona hapa wanakushukuru na tunakupenda kwa imani kubwa ambayo umetuonyesha sisi wananchi wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa barabara, wakati unaingia madarakani, barabara za ndani chini ya TARURA tulikuwa na mtandao wa lami kilomita 1.7 tu za lami kwenye mji wote wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, kwa muda wako uliokaa madarakani miaka 4 umetupatia kilomita 10.1 za lami zenye thamani ya bilioni 5.6 kwenye barabara za kimtandao hapa mjini. Mheshimiwa Rais, hayo yaliyofanyika ni miaka 4 tu. Ndio maana leo unaona Tunduma iliyokuwa zamani wapinzani wanasema ni ngome yao, leo ni ngome ya CCM. Hatutashinda kwa kishindo. Umebadilisha, umetupa imani, tutakulipa imani Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tutoe mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako mikopo iliyotolewa kwenye mji wa Tunduma ni bilioni 8.133. Leo unaona maafisa usafirishaji wanakuunga mkono 100%, boda boda, bajaji, watu wa magari wote wanasema kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia, ametutoa kwenye umasikini. Mheshimiwa Rais, ungewaona watu wanapokuzungumzia wanatoa machozi kwa sababu umebadilisha maisha yao Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tuboreshe vyanzo vya mapato, tukuze mapato katika mji wetu. Wakati unaingia madarakani mji wa Tunduma, Mheshimiwa Rais, mapato kwenye mji wa Tunduma tulikuwa tunakusanya bilioni 4.6 peke yake. Mheshimiwa Rais, ninavyozungumza sasa hivi ndani ya miaka 4 Tunduma mapato katika mwaka huu wa fedha tunakusanya bilioni 22.8 toka bilioni 4. Mheshimiwa Rais, haya Mheshimiwa Rais umeyafanya kwenye jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Rais, tunasemaga mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini jamani, kwa hili wana Tunduma, kwa hili Mheshimiwa Rais nakuahidi ukipata chini ya 95% jimbo la Tunduma unichape bakora mbili mbili kama utapata kura. Yote aliyoyafanya hapa, nyinyi wote ni mashahidi, wananchi wa Tunduma ni mashahidi, tunapata amani. Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa ulichotufanyia, amani na utulivu kwenye mji wa Tunduma ni kubwa kuliko kipindi chote. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, maeneo haya ilikuwa ni vurugu kila siku. Tume experience katika kipindi chako cha miaka 4, hakuna vurugu, hakuna maandamano, watu wanafanya biashara kwa amani na hakuna tatizo lolote. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo Mheshimiwa Rais tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, kwenye maji tunatekeleza miradi mikubwa 8 yenye thamani ya bilioni 5.1, lakini pamoja na hilo ukasema hapana, kuna changamoto ya maji kidogo, naomba nifanye vikubwa. Mheshimiwa Rais, tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2025 uliwatuma mawaziri wako wawili hapa, waziri wa maji Mheshimiwa Aweso na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na mkuu wa mkoa wa wakati huo Comrade Chongolo alikuwepo hapa. Tumesaini mkataba wa kutoa maji Mto Momba wa bilioni 119.95. Mheshimiwa Rais, tukupe nini kwa upendo huu? Mheshimiwa Rais, tukupe nini? Mahitaji ya maji Tunduma ni lita milioni 8 kwa siku, lakini umetupa mradi ambao utaleta lita milioni 20 kwa siku kwenye mji wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, kwa upendo huu naahidi nitafanya kazi kufa na kupona kuhakikisha kura zako zinatosha, zinakuwa za kishindo na utashinda kuliko historia iliyowahi kuandikwa katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, hii kazi sisi tunaiweza, ni vijana, nguvu tunayo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa upendo wako. Umesikia kuhusu foleni ya mji wa Tunduma. Tunafahamu katika ilani ipo ujenzi wa barabara njia 4 kutoka Igara mpaka Tunduma, awamu ya kwanza Mbeya mjini. Mheshimiwa Rais, umetuahidi na unakwenda kuikamilisha awamu ya pili kujenga njia 4 kutoka Tunduma kwenda Mlowo. Silinde oye! Dr. Samia oye! Mitano tena kwa Dr. Samia, nyosha mikono.
Lakini pia katika kampeni hizi za kuomba kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wananchi nao hawakuwa nyuma kuzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kulingana na rais kazi yake ambazo zimezifanya, kama mimi mwananchi wa Songwe, amezifanya kazi nyingi ambazo kwa macho yangu nimeziona.
Sawa. Naomba pia nitoe tangazo, kuna simu aina ya Samsung.
Mfano kama barabara, ukiingia hapa Vwawa palikuwa na barabara kipindi cha nyuma, barabara chafu chafu, lakini kwa kipindi hiki kila barabara inapitika.
Kama kuna mtu ameipoteza simu yake aina ya Samsung,
Ukiangalia barabara za changalawe, barabara za changalawe nazo zilikuwa shida ya kipindi cha nyuma, lakini saa hizi barabara ni nzuri. Kwa upande wa rais, kazi ambayo imeifanya nyingine, ukija kuangalia swala la pembejeo saa hizi kuhusu masuala ya mbolea, mbolea tunapata kwa unafuu sana.
naomba nirudie tangazo kwa yule ambaye amepoteza simu aina ya Samsung, tukutane pale kwenye tenti nyeupe kama mlango wa kutokea pale kwenye ukaguzi.
Kwa hiyo ukiangalia upande mwingine wa upande wa kahawa, kahawa ilikuwa bei ndogo ndogo, lakini sasa wakulima angalau tumeanza kupata bei nzuri.
Hiyo simu imedondoshea VIP B. Tukutane pale, aulizie simu yake iko pale. Uende tu ukiwa unaijua password na vitu kama hivyo.
Ndugu mtangazaji, kuna baadhi na mambo mengine ambayo naweza nikasahau.
Jamani, mimi nawashukuru sana ndugu zangu wa Songwe, shughuli yetu imeishia hapa.
Ukiangalia elimu, wazazi ambao tulikuwa na hali ya chini, saa hizi mkopo uko wazi, watoto wanaendelea kusoma vizuri.
Kesho panapo majaliwa tukutane Mbeya.
Kazi yake aliyoifanya ni kazi ngumu, na kwanza ni kazi ya kiume. Ni mtu ambaye amejitahidi kwa nafasi yake kutufanyia wananchi wote na kuridhika. Najua wananchi wengi tunaridhika kwa yale ambayo tunayasikia na tunayaona.
Kwa macho. Moja, nikianza kueleza, japo nitaeleza ni baadhi kwa mimi kuona na kutazama kwa aliyoyafanya. Kuhusu barabara siwezi kuzungumza sana kwa sababu zote saa hizi hakuna mwananchi yeyote anayelalamika kuhusu barabara. Kuhusu pembejeo ni kweli alituwezesha na bado ametuwezesha na bado tunaendelea kufaidi kwa ajili ya uwezeshaji wake. Mambo mengine, habari za elimu, bado yupo ametusogeza sana kwa wanafunzi, mikopo na nini, kila kitu kipo wazi. Kwa wananchi wengine habari za mikopo hatuhangaiki. Wakina mama walikuwa na nani sana miaka ya nyuma, saa hizi mambo yao yapo safi kabisa, mikopo kwenye vikundi na tunapata vitu kwa wakati, kabla hatujalalamika, vingine ameshagundua mwenyewe na kutuletea na kutufanyia kabisa. Kwa hiyo zaidi zaidi mimi naona kwa katika ujio wake huyu ameshajipiga kampeni mwenyewe, aishajipitisha mwenyewe. Sina zaidi la kuongea, ila nitasema tu aendelee kama nani yake, kama kauli yake pevu ya kazi na utu, tunasonga mbele.
Ni mtu ambaye ni shupavu sana. Kwanza mtu alipokea nchi wakati ambao tulikuwa na janga la COVID. Tulikuwa tuna wakati mgumu, lakini bado mama alipokea baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, lakini bado hakutetereka na akafanya maendeleo. Japo dunia ilikuwa kwenye wakati mgumu, ilikuwa inapitia kipindi kigumu kwamba uchumi umetetereka, lakini mama ametekeleza mipango mingi, ameweza kufungua mji wa Vwawa, sio Vwawa tu, Songwe ilikuwa mkoa mpya bado, mambo mengi yalikuwa hajafanyika. Tunaona hata kwa macho hapa, ukiwa unatazama kuna makao makuu yalikuwa bado haijawa sehemu ambayo inaweza kutazamika kama ni mkoa, lakini leo hii tunaona mambo yanaendelea. Lakini pia sio hilo tu, upande wa barabara tunaweza kusema mama amefanya mengi sana. Tukiangalia kutoka Vwawa mpaka Kimondo kuna barabara kilomita kama 10 na zaidi na mengine mengi, lakini mama ametisha, anafanya mambo ambayo yanaonekana tofauti na zamani. Tulikuwa tunasema hivi kwa nini, mbona mambo wanazungumzia Dar es Salaam tu, lakini leo hii tunazungumzia Songwe, tunazungumzia maendeleo, tunazungumzia utukufu wa kazi ambayo amefanya mama, na sisi hatuna jambo lingine la kumlipa zaidi ya kusema Oktoba tunatiki, tunampa kweli kweli toka chini, kwa sababu hatutamwangusha toka kwenye madiwani, wabunge na yeye mheshimiwa, kwa kuwa tuna imani naye.
Asante sana mtazamaji wa kipindi cha Tufunge Safari. Na sasa nikurejeshe kwake Esther Amando Sizelamula, na hiki ni kipindi cha Tufunge Safari.
Shukrani sana Rosi Chapewa. Barabara kabisa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba mmesikia sera za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dkt. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na wananchi, na mpaka hapa sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ili kupata mengi zaidi, kufuatilia yanayojiri wakati huu wa kampeni, basi endelea kufuatilia kipindi pendwa hiki cha Tufunge Safari. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, bila kumsahau fundi mitambo Kudra Kitali na Rosi Chapewa ambaye ameangazia kwa kina kuhusiana na kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine. Mimi ni Esther Amando Sizelamula. Kwa heri kwa sasa.